Ruby anasifika kuwa na sauti yenye kumtoa nyoka pangoni, na naamini wote utakuwa unakubaliana na hilo kutokana na sehemu ya kazi zake kadhaa ambazo amekuwa anazitoa kwenye mazingira mazuri zaidi. Januari 28, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Ruby alichapisha picha ambayo inaonyesha ni ishara ya ujauzito kwa mujibu wa kile ambacho alikichapisha, then akaandika asante Mungu, then aka hashtag Mama G. Picha ambayo ameitafsiri watu ni kama alikuwa tayari ana ujauzito ambao aliuficha kiasi cha kufikia hadi hatua amejifungua, alafu baadaye akaamua share experience yake kwenda kwa wadau mbalimbali na hata watu wake wa karibu na mashabiki ili wajue kinachoendelea. Sasa baada ya Ruby kuweza kuchapisha taarifa hiyo, zimekuwepo pongezi za watu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao wamempongeza ni pamoja na Jacqueline Wolper wakazi na watu wengine mashuhuri ambao wamechapisha comment zao kupitia kwenye Instagram account ya Ruby, I am Ruby Africa kwenye Instagram. Sasa baada ya ujumbe huo, Ruby ameshusha kichambo kizito zaidi kwa watu ambao yeye anawaita ni wanafiki kwa sababu hawakuweza kumjulia hali kwa kipindi kirefu zaidi, na mara baada ya kuweza kuchapisha taarifa yenye ishara ya ujauzito kama picha ambavyo inaonyesha, so kuna watu wengi sana wamemfuata inbox na wengine wakitamani hata kwenda kumuona mtoto wake kama ambavyo yeye ameweza kuzungumza. Sasa Ruby amechapisha taarifa akionekana kukerwa na baadhi ya watu. So miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba huenda ujumbe huu ukawa unawahusu ni pamoja na Jacqueline Wolper. Ruby anaandika, katika hali tu ya kawaida mtu mashosti hawajui kukujulia hali, ila mtu kaona picha ya kibendi tu anajifanya kujileta na hongera. Mfiu msiu, mtoleeni unafiki wenu kwa upendo gani nisioujua siku zote, mje kunijuza leo. Kuna watu mnanuka unafiki eti, na wengine anajifanya anataka kuja kumuona mtoto. Hao ndo wachawi kabisa. We siku zote ulikuwa wapi kunijali kama rafiki kweli au mtu kweli? Nyie ndo wale mtu akifa mnajifanya kutoa maua ya mpaka milioni, wakati mtu akiwa hai mnanata. Natafuta air fresh, maana kuna waja wanafiki au waja wananuka unafiki. Ujumbe huu umetafsiriwa tofauti zaidi kutokana na posti ama comment ambayo Wolper Stylish kwa maana ya Jacqueline Wolper alikuwa ameenda kuichapisha kwenye Instagram account ya Ruby. By the way, aliandika hey baby Ruby, hongera sana, Mungu akukuzie mwanao, then akamtag Ruby. Hongera mama G na baba G, mchunge baba G sasa asibebwe na akibebwa niite, dawa ninayo. Hongera sana Ruby Africa. So akaja akaandika umebakisha kublokiwa tu my love, sema wewe mwenyewe nishakuiba, sijui utanipa dawa gani mama P. Wolper na Anti urafiki ni kama umekufa, na Wolper kwa sasa anaonekana yuko upande wa Ruby sasa, kwa mujibu wa chapisho ambalo yeye mwenyewe ameweza kulichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, Wolper yeye mwenyewe ameweza kuchapisha taarifa akionekana kumpongeza Ruby baada ya kutaja kama amejifungua katika kile ambacho kinaonekana kuzungumza zaidi na zaidi. And after Ruby ameenda akacomment kwenye Instagram, baada ya hapo akasema bana, mimi nakupenda tu, enjoy sana. So kama Wolper Stylish au Jacqueline Wolper hatishi na wala hana mbombela zozote na Aunt Ezekiel katika ule urafiki ambao unatajwa kuwa ulikuwa ni wa karibu wao zaidi, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimeonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. Sasa baada ya ujumbe huo kuweza kuchapishwa kupitia kwenye Instagram account ya Ruby Africa, amechapisha taarifa na akaja akamposti pia Wolper Stylish, anasema PPPP, niko getini kwako mama P, akamtag, nataka hiyo dawa ya Baba G kama tulivyokubaliana na yule Bi Masantula ya Uturuki, ukitaka dawa yake pia ninayo, love you. Then Wolper Stylish akaja akacomment love you more. So huu ni ujumbe ambao unaonekana kama anti pamoja na kwa maana ya Jacqueline Wolper sasa hivi haziivi chungu kimoja yani. Umeona? Na yani maana yake hawapiki chungu kimoja kikaisha. So baada ya hiyo chapisho na hivyo vitu kuchapishwa kwenye Instagram na nini na nini na Ruby na nini, sasa nimeona pia comment au nimeona chapisho la Aunt Ezekiel kwenye Instagram account yake akiweka emoji za kuchekelea, ni kama anawacheka hivi Aileen, anawacheka hivi kwa maana ya Jacqueline Wolper pamoja na Ruby katika sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa zaidi.
Manake ni kama alikuwa anawasagia hivi kunguni katika mazungumzo ama kile ambacho wao wamekichapisha kupitia katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram. Yes, Ruby ameamua kushusha kichambo kama ambavyo imeonekana na amempongeza Jacqueline Wolper baada ya kuonekana amehamia upande wake katika mazingira ya namna moja ama nyingine. Hebu share na mimi kwenye comment section hapo chini, unazungumziaje hiki ambacho kinaonekana na Ruby amemtolea kichambo wale watu ambao wanaonekana kumpongeza zaidi katika mazingira ya wazi, lakini wakati akiwa na ujauzito walikuwa kimya na hakuna kingine ambacho kilikuwepo katika uwiano wa wazi. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.